Ibada ya maadhimisho ya miaka 150 ya uinjilishaji hapa Bagamoyo imekamilika tayari. Mahujaji wamekuwepo hapa kwa takribani siku tatu kwa ajili ya kuisubiri sherehe hii au siku hii kwa ajili ya kuadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji. Mahujaji sasa hivi ndo wanaanza kutawanyika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Heri ya kusherehekea miaka 150 ya uinjilishaji.
Ni njema njema, tunashukuru.
Furaha yako kufika siku ya leo ipoje?
Kwa kweli furaha yangu ni kwamba kwanza nimeona miaka 150 nimefikia leo, na itakayo 150 tena itakuwa ni wewe utaiona, lakini mimi nitakuwa sioni tena.
Sawa, katika mahubiri ya Baba Askofu amezungumza kwamba tulipotoka ni mbali, tulipo ni mbali na tutapokwenda pia ni mbali. Kwa hiyo kama ambavyo amesema kwamba mimi mwenyewe sidhani kama nitafika hiyo miaka mingine 150 ijayo. Siku ya tatu leo na ndio kilele cha maadhimisho ya miaka 150. Nipo na paroko. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa kuadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji.
Tunashukuru sana. Basi sisi kama Kanisa Katoliki nchini Tanzania tunamshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 150 ya uinjilishaji, yani kueneza neno la Mungu ambalo limewasaidia watu kutambua umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliyewaumba, Mungu ambaye wanapomheshimu wanakuwa na umoja mzuri pia kijamii na kujipatia maendeleo mbalimbali. Tunashukuru serikali kwa kushikamana na sisi vizuri. Tunashukuru pia madhehebu mbalimbali kwa kushirikiana na sisi. Tunawashukuru Watanzania kwa kuendelea kuungana na sisi katika kumtukuza Mungu na kuendeleza mambo ya kimungu.
Historia inatuonyesha kwamba uinjilishaji ulianza katika hali ngumu sana, iliingia kwa ugumu ugumu kidogo. Sasa hivi unavyoangalia hali ipoje ya uinjilishaji nchini?
Ni wazi historia inavyoonyesha hali ni ngumu, na kutokana na mazingira kwamba walipokuja walikuta watu wana mazoea tofauti na walikuwa na namna tofauti ya kumwamini na kumwelewa Mungu. Namna mpya ni wazi ilikumbana na changamoto, lakini baada ya kujieleza na kueleza vizuri, Tanzania tunaona changamoto zilizopo za kueneza dini ni changamoto za kawaida zinazofanya watu tusikate tamaa kueneza neno la Mungu. Hatujakatishwa tamaa, tunatiwa moyo zaidi na tunavutika kwa sababu tunapata ushirikiano mzuri na watu.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Naitwa Doto Tungu kutoka Shinyanga. Nimesafiri kuja kwenye hili tukio. Kwa kweli ni tukio la kihistoria. Nimeona watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali, wengine ndani na nje ya nchi. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu miaka 150 tangu uinjilishaji uingie Tanzania ni tukio la kihistoria sana. Na sidhani kama mtu mwingine ambao yeyote amehusika hapa kama atakuja kuona tena miaka 300 ya uinjilishaji Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana, ni tukio la kihistoria ambalo hata mimi nitasimulia kokote niendako. Nashukuru sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Heri ya kuadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji.
Heri na wewe.
Asante. Pengine furaha yako ipoje leo hii kufika katika maadhimisho haya?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kuhudhuria tukio kama hili, ni muhimu. Miaka 150 ni tukio muhimu sana. Sikuona kwenye kitabu ila nimehudhuria mimi mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana.